Habari za wakati huu, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, na sasa niko na Betty Omar hapa katika mapitio ya magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Habari za asubuhi.
Salama tu Jamal, vipi hali yako?
Kumekucha. Leo Dar es Salaam mvua imeenda.
Wewe ndio, hebu tuelezee, maana wewe ndio mtabiri, unatoaga utabiri wa hali ya hewa, unatuelezea.
Leo imepiga mvua kisawasawa, imeanza tangu jana.
Tutarajie mpaka lini? Yaani inakata lini?
Ndio inakatakata hii. Ndio inakatakata.
Okay.
Haya, ni wasaa mapitio ya magazeti mkononi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Bingwa unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 13, 2019.
Sawa. Nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi.
Naam.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni wastaafu wa PSSF wasotea mafao miezi mitatu, wapewa ahadi kwenda ofisini Dar es Salaam bila ya mafanikio. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Baba matatani tuhuma kuua mwanawe kwa dau la milioni 5. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kuingiza mifuko plastiki faini ni shilingi milioni 20. Mapendekezo 7 ya Chadema uchaguzi, uvuvi wa samaki wadogo ruksa, na Majaliwa aonye migogoro kwenye nyumba za ibada. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha hapo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza Mhashamu Renatus Nkwande baada ya kusimikwa katika viwanja vya Kawekamo jijini Mwanza siku ya jana. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe habari kuu iliandikwa hapa ni Simba kuivaa Azam na mbinu mbadala, Aussems akwepa leo isikutane na balaa kama la Kagera Sugar Uhuru asema dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Zahera apania heshima Yanga, Griezmann hamtikisi Simeone kutua Barca. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 13 ukurasa wa kwanza, mapendekezo 7 ya Chadema ni kuhusu utekelezaji wa hukumu ya mahakama kubatilisha wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Balozi Mpungwe, Nyerere alinihimiza kuleta wawekezaji wa Afrika Kusini. Siasa, hoja 5 zilizotikisa wiki 6 bunge. Jinsi kucha zinavyobeba siri ya magonjwa ya mwili mwako. Majaliwa asisitiza ushirika wa serikali dini katika maendeleo. Kakobe, tutaendelea kumsaidia Makonda. Mahakama ya rufani yaridhia kunyongwa aliyemua mkewe. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Habari kubwa ni Manchester City mabingwa England. Ilikuwa ni jana ambapo waliweza kuwafunga mabao 4-1 wakati wakipambana kuhakikisha wanatetea ubingwa huo. Ni kati yao walikuwa wakishindana na Liverpool, lakini wao waliweza kuibuka jana washindi wa goli 4 katika mechi walikuwa wanacheza na kuweza kuchukua ubingwa wa England, na jana walikabidhiwa kombe lao. Ilikuwa raha sana na bashasha. Gazeti hilo la Mwananchi ukurasa wa michezo.
Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni ukatili wa kutisha, baba auza mtoto kwa milioni 5, auawa kwa imani za kishirikina, mmiliki wa shule ahusishwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Askofu Nkwande akemea uchawi na utoaji mimba, asema ni ushamba wa elimu, ni uuaji na dhambi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mvua zasababisha wagonjwa kukosa matibabu, Lusinde awapa darasa wasomi chuo kikuu. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania kumeandikwa Simba Azam FC zatambiana rekodi. Kim Kardashian aficha jina la mtoto wake. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kubwa katika gazeti hili ni Kakobe amkingia kifua Askofu Gwajima.
Atakayenaswa mifuko ya plastiki faini milioni 20. Mbivu mbichi bajeti Wizara ya Ujenzi leo. JPM, serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini. Na habari picha hapa ni wananchi wakipata futari iliyoandaliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein nyumbani kwake Kibele, wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini jana. Ukurasa wa mwisho michezo, Simba Azam mechi ya kibabe, siku ya mama ya mliza Pididi. Banda ataja kilichoiangusha Baroka. Coastal yaibukia kwa Mtibwa, Manchester City mabingwa England. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni nyota 7 Simba Sports Club fyekelea mbali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ni Man City, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Huko Jangwani mambo yamenoga. George Masatu maisha yake yanasikitisha, habari ni katika ukurasa wa 8 na wa 9 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Kagere Ngoma wamaliza kazi fasta, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni Man City yajibebea taji lao England, Liverpool tabu iko pale pale, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Rakitic avutwa Inter kwa pesa ndefu, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti.
Ni kamati gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni nyota hawa uhakika kubaki Simba. Man City yaweka rekodi ubingwa England, Zahera kuanika usajili wake. Boko aipa 5 SportPesa awapa onyo Sevilla. Afe Simba na Azam afe punda mzigo fike. Ukurasa mwisho ni michezo. Vile vile gazeti hili ni mahususi kwa habari hizo. Yametimia, Man City yaweka rekodi yatetea ubingwa. Pogba Sanchez wachafua hali ya hewa Man United. Van Dijk alamba tuzo nyingine EPL. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa huu wa mwisho.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni siku chache baada ya uchaguzi, bilionea mpya ibuka Yanga, atangaza kumwaga mamilioni, hakuna tena kutembeza bakuli. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Aussems anawatema mastaa hawa Simba. Kuna picha hapa, Salamba, Mo Ibra, Mo Rashid na Mlipili. Beno Kakolanya asema nakuja Simba, Manula jipange. Ni baada ya TFF kuvunja mkataba wake Yanga. Mbelgiji Simba ataka ushindi na Azam leo. Mwenye Zahera kiburi, sikia alichowaambia TFF. Man City bingwa, kiatu cha dhahabu chaenda kwa watatu. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Man City bingwa Premier, kiatu cha dhahabu kinaenda kwa watatu. Habari ni katika ukurasa mzima wa mwisho wa gazeti hili la Championi. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Yakinifu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Championi.
Mkononi nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Mwananchi, hali kadhalika gazeti la Bingwa. Na haya ndio magazeti yaliyotufikia asubuhi hapa studio.